You ladies and gentlemen, Expozinga yet with another one. Now, the following is the list of vijana ambato baada ya kubai vipete na vinecklaces vya kusema hao ni Freemason kutoka pale kwa mkubwa wao fake anaitwa Chief Bernard. Hivi ndio vitoto ambavyo vinaibia watu. Na kuna watu wamekasirika sana, wanaswear kwamba wakipatana na hao watoto it doesn't matter ni wapi, heri wafungwe jela maisha. Which means kama we ni mzazi, nitaonyesha mtoto wako hapa, nitaonyesha ndugu yako hapa, ama nitaonyesha rafiki yako hapa. Ukimpata amekufa na ameuawa, usiseme haukuambiwa, kwa sababu hao watoto inasemekana wameiba mamilioni za watu wakijifanya kwamba watawasaidia kuingia Freemason. Unanipata? Lakini ni vinguo wanaenda wanashona na kununua vicheni vya upumbavu pumbavu hapa, wanajifanya sana wajanja, hawawezi kapatikana, eti hao ni matajiri, watasaidia watu kuingia katika chama cha Illuminati ama Freemason ama whatever that is, ili waweze kuwatajirisha. Lakini baada ya mtu kutuma pesa zake wanaingia mitini. Kwa hivyo kama huyu ni ndugu yako ama dada yako, wote na wataja hapa, ujue ni wezi. Kitu ambacho wanafanya Nairobi ni wizi, ni conmen, ni scammers ambao hawana kazi yeyote, ni kujifanya kwamba hao ni matajiri na wamekuwa wakiibia watu pesa nyingi sana kwa kujifanya kwamba watawasaidia waingie katika uabudu wa Freemason na vitu kama hivyo, kutajirisha watu. Bila ya kupoteza muda, njooni ndugu zangu, alafu nitakuwa nawekea hapa voice note pia muweze kusikiza. Baada ya kujulikana wamepatikana, wamegundulika ni kina nani hawa. Kuna mtu anaitwa sijui Master Nonsense, hata Tanzania nitakuwa naambia anaitwa Senior Master, Master Ruben. Okay, nitakuwa naonyesha hawa watu wote, alafu kisha nitawapatia bonus ya mtu ambaye ako Uganda. Hawa hapa wanne ambao nataka kuonyesha, ako Uganda, ako Tanzania. Hawa hapa ambao wako wanne hapa, hawa ni watoto wa Kenya ambao wanatafutwa vibaya sana baada ya kugonga watu pesa nyingi, wakiwaahidi kwamba na kuonyesha tu video kwamba hawa ni Freemason, na ambapo sio Freemason kabisa, ni wezi. Bila kupoteza muda, ndugu yangu, njoo karibu. Sasa kama huyu ni ndugu yako, huyu anaitwa Ruben, kwenye mitandao anajiita Master Ruben, ni mwizi na ni conman. Unafaa kujua hivyo kama we ni mzazi. Tutaingia hapo kwa akaunti yake baadaye. Kama huyu ni ndugu yako anaitwa Alex, ujue Alex ni mwizi, yuko pale kwenye mitandao anajiita Brother Alex 01. Kama huyu ni mtoto wako mzazi, huyu anaitwa Dennis. Dennis ni mwizi, kwenye mitandao anajiita Denlast. Na kabla sijamaliza kufunga hichi cheo cha hawa watoto hawa, kama huyu ni mtoto wako, ni ndugu yako, na hizi pimple zake, ujue ni mwizi na ni wezi wabaya sana. Wanaenda wanachagua Airbnb, wanaenda kufanya ule upumbavu kule ndani, wakijifanya kwamba ni watu wa mashetani, alafu wanaibia watu. Sasa nataka tuanze na nani? Alafu nitakuwa nawapatia huyu kama sadaka ya mwisho. Huyu naye anaibia Watanzania vibaya sana huyu. Sasa sawa, tutakuwa tunamalizia hapo. Tuanze na mkubwa ambaye huyu ndio kijana wa kwanza, anajiita Senior Master, ni mwizi na ni conman hapa Nairobi, anajifanya kwamba yuko kwenye Illuminati na hakuna Illuminati yeyote ambaye yuko huyu. Anajifanya Freemason, wanajiita Freemason. Wanaenda wanafanya hivi ujinga ujinga kwa kaburi za watu, watu wasipojua huko Lang'ata kwamba unaweza kuhaya vitu, ukaenda ukafanya vipindi huko. Sasa watu wakiona yale makaburi wanaona hii ni ukweli, hawa ni wezi. Unafaa kujua hakuna nguvu zozote za Freemason ama ushetani wako nazo, hawa ni wezi. Huyo ni mwizi. Kama ni ndugu yako na unamjua, jua ni mwizi. Na huko Nairobi Ruben siku hizi anaibia watu, ni mwizi. Sawa? Huyu ni mwizi. Anaitwa Ruben. Ruben ni mwizi. Unafaa kujua hivyo, okay? Yes. Tutaenda next na utaona wanafanya vitu the same tu, kujifanya kwamba hawa ni Illuminati, imewapatia utajiri. Sasa siku hizi wako na pesa nyingi sana, wewe hauna pesa, wewe ni maskini, unasumbukana, unateseka, mimi naishi maisha mazuri. Hii yote wana time vijana na wanawaibia. Story is not any different from the so-called brother Alex. Alex pia ni mwizi na ni conman na ambaye anajifanya kwamba yeye pia ni Freemason. So mzazi, kama unajua huyu ni mtoto wako, jua mtoto wako ni mwizi na anatafutwa tunavyozungumza hivi.
Ndio hao hapa hivi wakijifanya kwamba ndo wanaingizana Illuminati sijui 666 nonsensical. Hawa ni wezi, yani ni majizi. Sijui kama unanipata, hawa ni majizi. Ndio huyu mtoto sasa akijifanya kwamba yuko katika zile uniform zake akiwa anajipanga kuibia watu, unaweza ona hawana pesa vile vinywele, vipimples pia vinawaumiza hapo, lakini watu wengi wana fall trap for these young men wanadanganya wenzao wakiwaibia. Ukikutana na huyu jamaa, wewe ukipiga panga peleka police station na upeleke na ni mwizi. Huyu ni mwizi, okay? Ukimpata unajua ni mtu mwizi, anaitwa Aleki. Aleki ni mwizi. Kwa hivyo Aleki ni mtoto na ambaye ako na katoto kadem pia, lakini analisha ile familia yake kwa kuiba. Yani huyu ni mwizi. Unaelewa? Ni mwizi kabisa na hajawahi kuwa Freemason. Ni mtoto na ambaye ni mwizi na anatumia kitu inaitwa AI katika kuedit video zake ili muweze kuona kwamba huyu ni Freemason. Sio Freemason, ni mwizi. Huyu dem anafaa kufahamishwa, wewe bwana yako ni mwizi. Chumbulu, bwana yake ni mwizi, anafaa kujua bwana yake ni mwizi. Na kama mko na katoto, baba yako ni mwizi. Yeah. Ujue kwamba baba yako ni mwizi. Sawa sawa, yeah, baba yako ni mwizi na ndiaka katoto, lakini hatuwezi onyesha katoto, unajua kwa sababu tu ya innocence ya kale katoto. Kama ingekuwa ni mzazi wake ningemuonyesha hapo na niseme mtoto wako ni mwizi. Tunaenda kwake, ni anaitwa Dennis. Dennis anajiita hivi kwenye mitandao, anajiita Den Last. Ako na 16K followers na nambari zake ameweka pale, namba za wizi. Huyu kijana ni mwizi. Kama wewe ni mzazi, sijui nimeona mama yake hapa. Mama Dennis, mtoto wako ni mwizi na anatafutwa, huenda akauawa. Mama Dennis, tafadhali shughulikia mtoto wako arudishe pesa za wenyewe. Akiuawa usiseme hukupewa chance ya kufahamishwa kwamba mtoto wako ni mwizi. Anajifanya kwamba ni yeye ni mwabudu shetani, anaambia watu waingie Freemason, wamtumie pesa, awasaidie kujoin Freemason, anaiba pesa zao na anatoroka. Kwa hiyo mtoto wako ni mwizi, mzazi, tafadhali shughulika ili mtoto wako asishughulikiwe na wananchi. Dennis ni mtoto mdogo sana, mtoto mwizi. Sawa sawa, huyu ni mwizi. Wanafanya the same same things. Ukienda pale utapata wanafanya the same things, same things kabisa kabisa. Unamwona huyu ni mtoto mwizi. Huyu ni mtoto na ambaye ni mtoto mwizi. Sawa sawa, hakuna kitu na Freemason hapa, msidanganywe. Hawa ni wezi. Kwa hivyo Mama Dennis, ukimwona mtoto wako hapa ama ukipata ameuawa kule town, ujue mtoto wako ni mwizi. Hajauawa kwa sababu ingine, ameuawa kwa sababu mtoto wako jamani ni mwizi mama. Kwa hiyo mama, tunaomba msamaha. Ukimpata akiwa amefariki, sawa sawa mami, ukimpata akiwa amefariki ujue mtoto wako ameuawa kwa sababu ya wizi. Alafu last but not least, tunamwendea huyu kijana na ambaye anajiita kwenye mitandao, ameenda akajiita Secret Master ama Cruise Master 38. Huyu pia ni mwizi. Kwa hivyo mama yake ndio huyu mama, nataka ujue mtoto wako amefika mjini ni mwizi, anaiba sana. Na mama, tunaomba msamaha kwamba umejituma ukamsomesha mtoto wako. Mtoto wako badala ya kutumia yale masomo, mtoto wako ameamua kuwa mwizi. Pole sana mama mrembo hapa. Tafadhali tafuta bwana kama hauna, uweze kupata mtoto mwingine, manake huyu huenda akaangamia very soon, na ni mwizi anayejifanya kwamba anaingiza watu katika ushetani wa Freemason. Huyu mtoto wako mama, tafadhali, ni mtoto mwizi. Kwa hiyo wazazi, tafadhali fundisheni watoto wenyu waache wizi na tamaa ya pesa za haraka, kwa sababu huo wizi utawafanya waweze kupoteza maisha yao. Huyu unayemwona hapa ni mwizi na ni mwizi mkubwa kabisa. Ukituma pesa kwake eti unataka kujoin Freemason, hata wewe ni mpumbavu tu unayetuma pesa ujoin Freemason. Pumbavu wewe, mtu mshenzi sana, ujue huyu mtoto ni mwizi. Sawa sawa? Yes. Na kujoin Freemason Usidanganywe kwamba utakuwa tajiri. Hawa watoto bado wanateseka, hata baada ya kupika hizi vipindi zao bado wanateseka. Hawa si Freemason, hawa ni wezi wenye njaa. Na nilisema kwamba nitaenda kule Tanzania pia kuwafahamisha ndugu zangu kwamba huyu, kama umekutana na huyu kijana, ni kijana mwizi. Hakuna Freemason yeyote hapa, huyu ni mtu mwizi na mtaibiwa pesa. Tafadhali mkipata video hii, kile na ambacho nawaomba ni muweze kushare video, kwa sababu hawa wakishawaibia pesa wanaenda kuhaya magari, wanaenda kule Airbnb, wanajifanya kwamba kuna watu wanawasaidia katika kusaini yale mafomu. Hakuna fomu kama hii ya Illuminati. Tafadhali, hakuna fomu kama hii ya Freemason, mnadanganywa. Hawa ni vijana wezi. Kwa hiyo wewe ukikubali kuibiwa, wewe ujue ni mtu mpumbavu, ni mtu mwenye tamaa, na unaibiwa kwa sababu ya tamaa zako. Hawa vijana wanawaibia kwa sababu ya tamaa zenyu za kutaka kupata vijihela kwa haraka haraka. Kwa hiyo ukiwa pale, huyu kijana akikuibia, ujue ni tamaa zako za kutaka kuingia sijui Illuminati. Ukipata huyu kijana pale, huyu mpumbavu hapa akikuibia, ujue ni kwa sababu ya tamaa yako ya kutaka kuwa tajiri kwa haraka haraka. Ukikutana na haka kakijana katoto kadogo kapumbavu kashenzi kananuka shonde haka, kakikuibia pesa, wewe ujue pumbavu zako, wewe ni tamaa ya kutaka kuwa tajiri na pesa za haraka, na ndivyo umeweza kufanyiwa nini? Ndivyo umeweza kuibiwa. Wewe ni mtu mbumbumbu. Wewe ni mtu aina gani? Wewe ni mtu mbumbumbu. Tukienda kwa mwisho, ukipata haka katoto kana kuibia, haka katoto kashenzi sana pumbavu, kakikuibia, ujue wewe ni mtu mbumbumbu na ulitaka kuibiwa pesa zako kwa sababu ulizani hawa watoto ni matajiri, kwa kupiga picha ukajipeleka pale ukaweza kuibiwa pesa zako. Kwa hiyo hawa vijana bado wanateseka, wanakula ngumu yao, lakini wewe ukiwapatia pesa unataka kujoin Freemason, basi dada yangu ama ndugu yangu, kuna nina zako, nendo kanuke mavi mbele. We ni mtu pumbavu sana, usijaribu kutuma pesa kwa hawa vijana, maana hawa vijana aleki aleko ni wezi. Sawa sawa, hawa ni wezi, huyu ni mwizi, huyu ni mwizi. Asanteni sana, make sure una subscribe na hii notification bell. Nambari yangu ya simu ni 0704454609. Uko na mwizi pale na umenitumia evidence, leta tuanike yeye kama samaki ambaye amevuliwa hapo Lake Victoria haraka haraka. Sawa sawa, tell a friend to tell a friend and turn on notification bell ili inapo release za video kama hizi unakuwa nambari moja kuzipokelea, au sio?